Alright, tuko na wageni wengi studio pia right now. Hii ni time ya kuweza kujiintroduce, watu wajue ni nani yuko.
Yeah.
Yo, Clever Designer, aka Crazy of R&B.
True that, true that, true that.
Crazy Designer, aka Clever.
Clever Designer, aka Crazy of R&B.
Clever. Oh, Crazy of R&B.
AKA Crazy of R&B.
Yes.
Boy got crazy R&Bs, yeah.
Ah, tuna King of R&B, tuna Crazy of R&B.
Yeah.
Hatari sana.
Yeah.
Kesho kutwa tutakuwa Witchcraft of R&B.
He's not king, he's crazy.
Au the Ghost of R&B.
Ah, the Wizard, the Ghost of R&B though.
Right, that was nice, right?
That was a nice one though.
Yes, Ericom pia is in the building, ladies and gentlemen.
Ah, yeah.
Oh, Eric vipi?
Yeah, man.
Njoo kwanza. Hatari sana namna hii.
Mwenzangu, maana ukisikia yani siku hizi interviews zinafanyika tofauti sana mwenzangu.
Kama Ericom maisha, Ericom ametisha.
Hey, karibu, what's up? You good?
Ah, ni aje baba?
Yeah, man.
Niaje bro? Mambo yanaenda brodi?
Cool, cool.
Karibu sana.
Yeah.
Ericom, mambo vipi?
Yeah.
Bana, mzuka sana.
Weka mic.
Mzuka sana, mzuka sana, mzuka sana.
Mambo yanaenda.
Kama kawaida.
Misha, sogea kidogo, kaa vizuri kwa huku kidogo, yeah. So, comfortable, simbane. Vanilla sija kapigwa ghafla bure.
Those are nice kicks.
Nice jeans, eh. Oya, bro, siku hizi unatembea na bouncer.
Yeah.
Sio bouncer, bodyguard.
Hey, bodyguard.
Yes, bodyguard.
Why do you need a bodyguard?
Sure. That was a
Why do you need a bodyguard, bro?
Unajua usalama ni zaidi, au sio bana? Ni usalama ni zaidi kitu chochote, kwa sababu nafsi au uhai huwa ununuliwi sehemu.
Umetishiwa maisha tayari?
Sijatishiwa maisha, ila hiyo ni plani ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu kadi tunavyo move on, yani kuna vitu ambavyo natakiwa wewe mwenyewe utazame kwamba sasa hivi uko wapi, umeshanisoma, unafanya nini, umeshanisoma huku nyuma umezungukwa na nini, vitu kama hivyo.
Kwa nyuma umezungukwa na huyu mshikaji.
Sio kwamba simaanishi kwamba kwa sasa hivi ndo amenizunguka kwa sasa hivi, ila anaangalia katika jamii au katika public, yani ni kitu gani ambacho kimekuzunguka.
Yeah.
Huenda kuna kuwepo kuna kibaya, huwezi kujua vile vile.
Sure.
Yep.
Mara mwisho ulikuja una bonge moja ya hairstyle, nakumbuka ilikuwa ni unakumbuka
Yeah.
Yeah.
ile marangi kama zote hivi.
Yes.
Kasema da ukavaa ile cheni imeunganikana na huku, yani mambo yalikuwa kama buku.
Yeah.
Sasa hivi umekuja na bodyguard.
Yes.
Mimi nahisi kama tumpe tu yani ticket ya free interview inakuja, tujue atakuja na nini. Asije kaja na nyoka.
Hamna, unajua sasa hivi Ericom.
Akaingia na gari huku ndani, huyu jamaa ashindwi. Sikia pipi pipi, amekuja amepaki gari hapo hivi juu.
Yeah, yani mimi na vitu vingi sana, vitu vingi sana.
Eh, man, very creative.
Crazy. Mambo vipi? Misha zinaenda?
Ishu zinaenda.
Okay, wewe officially sasa hivi unakuwa ni artist na unakuwa unafanya muziki wako, si ndio?
Yes.
Ni nini ambacho ulikuwa unakipanga nacho au ni kikwazo kipi ambacho ulihisi utakutana nacho tayari ushakiface?
Ni fake promise tunayozungumzia hapa ni ahadi ambayo ya mapenzi ambayo unaweza kumpromise mtu, umeona, halafu ukapata matatizo, ikawa ile ahadi haijatimia, ikawa ni fake promise.
Ndio ngoma ambayo umeifanya, Fake Promise.
Yes, nimefanya feat na Mr. Blue,
Kuna wasanii wengi sana ambao wako kwenye industry, lakini hawana plan ya muziki, wanakuta wanafanya ngoma moja lakini inafeli.
producer.
Wewe plan yako tayari unayo kwenye muziki wa Bongo Flava?
Plan ipo kwa sababu nimefanya ngoma nyingi za featuring na nimefanya na single pia ambayo nimefanya na mastaa wakubwa, lakini meneja yangu ndio akaselect kwamba tutoe na Mr.
Kwa nini?
Blue and then
Alright, true that. Hii time ya kuweza kupress play hapa ambayo imeweza kutufikia kabla tujaendelea na story mingi sana.
Uliweka fake promise, eh? Kwa Clever Designer na Babylon Busy. We go. We go. Let's go. Hauna cha kusema.
Ahadi zako zinanifanya mina kusubiri, mimi mwenzako yote nafanya, najua tuko wawili, mimi na wewe. Mbona natazama kulia na kushoto sikuoni tena, nilisubiria muda mrefu sijaona sura yako, hivyo nataka niambie nisiamini tena zile ahadi zako. Si ulisema unakuja nijiandae, mimi nikasubiri.
Shukrani yako punda mateke zawadi. Umeshindwa kujitunza mabwana bila idadi. Siku zikipita
We back in the building. Fake Promise ndo ngoma ambayo umetoka kuicheki right now.
True that.
Mimi nataka kujua kwa nini Mr.
kwa leo tena hauna cha kusema, nishakutema kalale pema,
Blue? Kwa nini sio msanii wengine? Kuna Bill Nass, Nenga.
Mr. Blue ni mtu ambaye yupo kwenye mipango yako ya kufanya kazi.
umri bado ni mapema tena na hema
Katika wasanii wangu ambao niliofanya kazi nao, Mr.
wesha kutema.
Blue ambaye yupo ndani.
Mr. Blue alikuwepo, right?
Yes.
Ndugu kwenye video amejaribu kuigiza Kama waiter. Lakini waiter alivyovaa ndugu yangu kama Jamal. Yaani sikujua smart nakwambia, amechomekea ndefu kama kimdege fulani kile cha kishikaji hivi.
Yuko smart waiter fulani.
Nikasema Mungu wangu hapo.
Si waiter huyo hapo smart.
Kabisa kwa kweli. Anyway, fine.
Nice.
Okay. Ngoma mpya. Mimi naogopa hata kukushika kibyangu.
Local.
Hivi ngoja nikuulize swali tu la kizushi. Hivi nikikufanya chochote hapa, wewe unanifanyaje?
Yes.
Vanilla watamani. Vanilla.
Yaani unajua kuna issue nyingine kwamba nataka nimwambie kitu kimoja kwamba ni sawa kama unaona wale wauza nini, wauza sumu ya panya, hivi sumu inaua.
Kuna vitu vingine sio vya kuombea ujue.
Si unajua zile kwamba wewe jaribu basi ujue kwamba mtoto inategemea umekujaje.
Hata mtoto wa kike nikija kwambia like hey, yani na bodyguard anapiga kwa watoto wa kike. Kwanza ongea ongei mzee, amekuwekea mbuzi.
Aongei. Bodyguards hawaongeaji.
Haya. Oyo, alright, fine, tuzungumzie ngoma yako.
Yes. Bana nimewaletea ngoma yangu mpya. Yes, inaitwa Nipokee, imemshikisha Kela kutoka MJ Record. Yes, audio ame producer Daso Charlie pamoja na Mako Charlie pia.
That's all. Nice.
Na video amefanya director wangu siku zote, director Eddie, au sio bana? Hakuna siyemjua.
Alright.
Yep, tuipokee vile.
Press play this one too, yo.
MJ Records.
Nipende tu hivi nilivyo, msela sina maajabu, maisha yangu viulizo, msela sipati majibu, unanipenda unipendi, yes no, kichwa full stress mwenzio, roho juu juu juu, ah yeah, oh yeah, ele namuomba Mola, penzi letu liwe mfano bora. Ah yeah, oh yeah, ele namuomba Mola, penzi letu liwe mfano bora.
Check.
Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Na ujumbe ule ule tu ambao naye pia inabidi uwe nao. Kama bado huja download Taxify kwenye simu yako unakuwa na feli. Watu wangu wa Dodoma, watu wangu wa Mwanza, watu wangu wa Dar es Salaam, kwa sababu Taxify una uwezo wa kutumia usafiri wa aina yoyote. Ikiwa XL kama mko wengi, basi unaweza ukaagiza XL ikaja, Noah fulani hivi, mkawa watu watano, mka relax, chill. Au kama ni chap chap inabidi uwahi sehemu, basi unaagiza boda hivi faster, yani inakuja boda nini, mnavaa helmet lako na kikofia safi kabisa, na jamaa anafuata sheria zote barabarani, kiroho safi. Kama unataka kuagiza basi ile Taxify tu ya kawaida uko wewe, com na bodyguard wako nini, fresh and Taxify na kufikisha popote chap chap.
Mwenzangu.
Promo code ni bure sawa sawa na bure. Kwa sababu shilingi 2000 inakuwa inakatwa pale endapo tu utakuwa ni mtumiaji wa mara ya kwanza. Ukishajaza promo code ambayo ni EA Taxify na ile kadi yako ya benki zile details zote, basi fresh unatumia promo code yako.
Guys, it was a very beautiful Wednesday. Hyper Wednesday ilikuwa ni noma sana. Kwa kumalizia tunaambia nini mafans na jina la Instagram tunapatikana wapi?
Bana, mafansi naomba waendelee kusupport hiyo wimbo Nipokee. Instagram napatikana Elcom Songs.
Nice.
Ingia YouTube usubscribe, alafu andika Elcom Songs featuring Kela, utapata wimbo wangu.
Tisha sana.
True that.
Itakuwa hiyo.
Hapa.
Crazy R&B.
Clever Designer Instagram, right? Facebook Clever Designer, Twitter Clever Designer, YouTube official Clever.
Right.
Okay, follow me on Instagram.
Pia nitaka kuambia mashabiki zangu, subscribe kazi yangu, kuna kazi nyingi sana zitatoka soon kama mvua.
Oh. Oh, okay. Nice. Okay. Tisha.
Okay.
Oh.
True that. Follow me on Instagram on all social networks.
Hatari.
Steve Wild 360, the best presenting channel. Is it like that?
Follow me on Instagram @VanillaDama and thank God show imeisha ndugu yangu kwa sababu nilikuwa naogopa hata ku
Oh yeah. Bodyguard hana Instagram. Anaweza akaitaja pia akihitajika.
Hapana, hapana. Mbona
Saizi akihitajika.
I want to try. I want to try.
ana Instagram.
Au alikuwa anaisa taibiwa bodyguard apate mwingine.
Huyo ana Instagram. Huyo ana Instagram.
Bodyguard naomba nimkombatie.
Ila soon atakuwa na Instagram.
Oh! Akakombate.
Oya, bye bye guys. See you guys.